Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Ongozwa na mwenyekiti Balali. Tumekuja kwa lengo moja, kuangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara hii ya lami kipande hiki, na tumekuja mahususi kwa sababu tumekuwa na kipindi cha maneno mengi kwamba hatutokuwa na lami hapa, lakini sasa hivi tunaona lami ipo, na ilikuwa ni kilio nadhani cha watu wengi, wananchi na vitu vingine. Sasa kama imeanza ku take off, ikawa ni jukumu letu kuja ili kuweza kuona maendeleo yake, lakini pia kupata maelezo kadhaa kwenu. Tunajua ni wakati wa mvua, contract yenu ikoje, progress, challenges ambazo mnakutana nazo, namna mtakavyo encounter hizo challenges, na lini hasa mradi unakamilika na kukabidhi, na capacity yenu pia kama wakandarasi.
Kwanza niwashukuru kabisa na karibuni sana.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Beni kutoka kampuni ya Makoroli. Baadhi yenu nafikiri tushakutanaga sana. Barabara ya Mlimba tumeifanya.
Yes.
Hapa tunafanya mradi wa lami ambao ni kwa muda wa miezi minne. Muda wa miezi minne na Beni na ni mita 700. Inaanzia pale kwenye ile roundabout inaishia kwenye zile makutano pale kwa mbele kidogo. Sema tumeongeza mita 50 kwa sababu huwezi ukaiulia lami kwenye barabara sababu kutania.
Kwenye fly. Kwa hiyo inaelekea hivi, ile ya kushoto. Ile mita 50 inanyoosha chini hivi au inaelekea
Mita 50 inaelekea kule chini.
chini? Hii ya kulia hii.
Yes.
Okay. Na haiendi kugota kwenye lami, haifiki.
Ilibidi igote kwenye lami, lakini sasa kutokana na budget
Igote. Kwa hiyo imeishia somewhere kama okay.
imeishia hapa nyuma.
Okay.
Kwa tukasema tuendelee hapo hapo, watakapo ongeza budget tutafunga mpaka tuunge lami.
Sawa. Na kwa huku samani, na kwa huku inakomea. Tumesema inaanzia pale exactly pale kwenye ile T inaanzia hapo au inaenda mbele kidogo?
Tumezidi kidogo mbele.
Aha.
Tumezidi kidogo mbele kwa sababu pale kuna roundabout, huwezi ukasema utaiulia.
Utaiulia pale.
Kwa tumezidisha kidogo ili wao wanaokuja kuunga waje wakutane na sisi. Kwa huku tumeongeza kidogo na huku tumeongeza kidogo.
Okay.
Sasa ni mita 700 ambazo tunashughulika nazo, lakini progress ni nzuri. Progress ni nzuri kwa sababu baada ya hii hichi tulichokifanya hapa kuna marekebisho tu madogo. Baada ya hapo tutakuja tutaongeza kifusi layer nyingine, tutamwaga simenti. Tukishaichanganya simenti, baada ya hapo ni lami.
Okay.
Sijajua kama mmepita nje ya pale chini, kuna kokoto tumemimina pale chini.
Yes. Kule uwanjani.
Zile ni za lami zile. Kwa hiyo tumeshaleta zile, tukileta na ule bitumen tunatandika, tunaanza kumwaga zile kokoto. Programu yetu ilikuwa ni mwezi wa tatu, I mean mwezi wa pili mwishoni tu tumeshamaliza. Yaani katika mazingira ya mvua likipatikana jua kidogo tunaendelea. Uzuri sisi tuna seti mashine hizo hapo za kwetu, nafikiri mmekutana na tipa nyeupe na ile moja, zipo kama tano.
Ndio ile imepita pale.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri kumaliza hii, sababu wakati wa mvua kufanya hii kazi itakuwa ni issue. Kwa hiyo tunataka mwezi wa pili mwishoni tu tumeshatandika lami.
Okay.
Hapa tumebakiza layer moja tu, ndio ile ya kuchanganya na simenti. Baada ya hapo tunatandika lami. Kwa hii layer tuliofika, wiki ijayo tunaanza kudump layer inayofuata. Tunachana mifuko ya simenti tunaweka barabarani. Tukimaliza hapo tunasubiri sasa go ahead ya TARURA tuanze kutandika lami.
Okay. Haya, jambo lingine, hii hakuna space ya mtaro kabisa.
Kutoka hapa mpaka pale tulifanya clearance ya mita 11. Barabara yetu inaishia mita 9 point kitu. Hapo kuna space ya mtaro.
Huku na huku.
Huku na huku kuna ndani ya hizi pegs za mawe wameweka survey.
Ndani ya hizo mark hizo.
Kuna mtaro huko kama mita 1.4 na kama mita 1.4. Barabara yetu
Kwa katikati. Basi kama iko hivyo mimi nadhani iko sawa.
Kuna changamoto yoyote unayokutana naye?
Changamoto tulikutana nazo mara ya kwanza wakati tunaanza Tunajua kuweka X kwenye nyumba ya mtu, lakini baadaye tulionyesha ushirikiano tukamaliza hiyo.
Wakaondoka. Na hazikuwa na compensation sababu ziko ndani ya road reserve hapo.
Yaani road reserve 15 meters kutoka katikati ya barabara kwenda huko. Na 15 meters kutoka katikati ya barabara kwenda huko. Sema sasa kwa sababu kwa sasa hivi hawana lengo la 15 meters mpaka muda utakapokuwa
Okay. Kwa wamechukua yale maeneo tu ambayo hauwezi kuya compensate.
ambayo tuwezi compensate, yani huko ndani ya road reserve.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya lami. Barabara ya lami hapa, na mainjinia wametueleza ya kwamba kwa TARURA wana mita 700 za lami za eneo hili, lakini watu wa TANROADS 750, watu wa TANROADS wana mita 440. Ukizijumlisha ni kama kilomita 1 na mita 190. Kwa hiyo eneo hili tuna uhakika kwamba sasa lami itajengwa, na ule uhitaji wa wanamlimba kwamba hapa kuwe na lami na yale mambo yote kwamba lami inahamishwa, sasa tumepata uhakika kwamba lami inajengwa kwa mujibu wa Nakuro Investment ambao ndio wakandarasi wa eneo hili, wanatueleza ya kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi huu, mwezi Februari, tayari watakuwa wamekamilisha huu mradi na watakuwa wamemaliza kabla ya muda wa mkataba na tunaamini ya kwamba watamaliza ndani ya muda, lakini kwa kuzingatia pia viwango vya ubora. Jambo kubwa la kwanza. Jambo kubwa la pili kwa kweli ni kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi. Tulifanya mkutano wa hadhara hapa uliohusisha pia kata za jirani. Ilikuwa ni mkutano wa tarafa hii na kutuhakikishia ya kwamba lami inakuja. Tumesema tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi hiyo kubwa aliyoifanya. Tunaamini ya kwamba mpaka kufika mwisho wa mwezi tutakuja kukagua tena kuona ya kwamba sasa tunayo lami na wana wa Mlimba wananufaika. Jambo la tatu ni kumpongeza Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa diwani wa kata ya Mlimba pamoja na kamati ya siasa ya kata ya Mlimba kwa ujumla. Walituletea concern hizi tukawa tunazishughulikia, na sisi tunawapongeza kwa kazi kubwa hiyo ya kuona ya kwamba tuna lami. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti na kamati yako ya siasa tunawapongeza. Tunawaomba jambo moja, muendelee kufuatilia kwa sababu sisi tuko mbali, muendelee kufuatilia maendeleo ya lami hii. Kwa jambo lolote tuwe tunawasiliana, na kwa jambo lolote la ulazima tutafika pia kama tulivyoweza kufika leo. Jumla tunawashukuru sana wanachama wa CCM kwa sababu ni kwa msukumo wenu imeonekana lazima hizi hela zije hapa, na sasa tutaenda kuwa na lami. Kwa kufanya hivyo tunatekeleza ilani ya uchaguzi, ilani ya CCM ya 2025. Tutakuwa na uhakika ya kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi wa 24 na uchaguzi wa 25, diwani wa CCM tutampata, mbunge wa CCM tutampata, waheshimiwa madiwani wa viti maalum tutawapata, ili kuendelea kuweka msukumo wa maendeleo kwenye kata yetu na baadaye kwenye jimbo letu kwa ujumla. Kwa hiyo niwashukuru sana, msiache kufanya kazi ya kuwasumbua mainjinia, tusiache kuweka msukumo ili mwisho wa siku tuone kazi inakwisha kabla masika hayajaleta vurugu hapa, kabla mvua hazijaleta vurugu na kukwamisha kazi. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, umwenezi tia moyo. Tunaamini ya kwamba watu wanaofanya kazi vizuri hivi ndio watakuwa wanapata kazi zingine kwenye jimbo letu. Hata wakipata kazi zote, kama wanafanya kwa wakati, wapate kazi zote. Hata hapa kuna kazi inasemekana Kalegakelu imekwama, tunasema tutafuatilia kote huko inakojulikana, watu kama wapate hiyo kazi. Sasa watu wanakodi kodi mitambo, wanakuwa na ubabaishaji. Hawa wana mitambo yao, kwa hiyo wanafanya wakiwa comfortable, wanajua kazi tunaifanya kwa uhakika.
Msingi tu nimhakikishie mkandarasi, kwa sababu sisi madiwani tupo, mimi pamoja na diwani mwenzangu viti maalum hapa na mwenyekiti wa chama yupo. Kama kunakuwa na changamoto ambazo nadhani iko uharaka wa kutukimbilia, basi aidha bosi wa chama au sisi madiwani unaweza kutuona kwa ajili ya kutatua hilo jambo. Hatutaki kuona mradi huu unakwama, kwa sababu ni wa kwetu, lazima tuweke nguvu. Yaani ni bora tukagombana na kila mtu, lakini mradi huu ukakamilika. Mimi nikutoe hofu kwenye hili jambo, tuko pamoja. Nashukuru sana.
Kwanza ya kuwashukuru sana.
Kumshukuru Mheshimiwa mbunge, kumshukuru mwenyekiti wa halmashauri, kukushukuru sana wewe katibu wetu wa wilaya, kumshukuru katibu wa mbunge ambao wako wawili hawa pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu jambo hili lilikuwa ni jambo ambalo sisi ilikuwa kama ni sehemu ya kuisemea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katibu, ulichochea sana maendeleo. Siwezi kushindwa kusema kwamba nikushukuru wewe, lakini na mbunge kusikia kwamba sisi tulikuwa tunataka kitu gani cha kusema. Lakini na hiki ambacho leo kinaonekana ni dhahiri kuonesha kabisa kwamba Mlimba tumepunguza ile mioyo na pressure ya wanachama na wananchi ambao walikuwa wanafikiria kwamba halitawezekana. Leo hii wanaona mitambo ipo, shughuli zipo na barabara inaendelea. Lazima tuwashukuru. Lakini pia tukushukuru.
Makandarasi wetu kufanya kazi mpaka kufikia muda huu. Mheshimiwa Katibu, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Jambo hili unajua kuwepo kwenye ilani ni jambo moja, lakini kwenda kwenye utekelezaji ni jambo lingine. Lakini kwa nafasi hii nimpongeze sana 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 Mheshimiwa mbunge wetu, mbunge mchapakazi, mfuatiliaji, mbunge makini, mbunge mwenye uzalendo na jimbo lake. Sisi mimi kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Mlimba, jambo hili linalofanyika hapa ni kubwa sana na jambo la kihistoria. Wana Mlimba mtakuwa mashahidi. Ni jambo ambalo wala hakuna ambaye alitarajia kwamba litafanyika kwa namna hii au kwa wakati huu. Na katika hali halisi ni kweli ilikuwa na mita 700, lakini kwa mahusiano injinia hapa amesema zimekuwa mita 750. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa mbunge ameendelea kupambana na kupata mita 440 hizi za upande wa pili. Na nafikiri Mheshimiwa mbunge baada ya muda kidogo inawezekana tukaona na taa zinawaka hapa kwenye mji wetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo linakwenda kuupa hadhi mji wetu wa Mlimba, na kama ambavyo tunatamani Mlimba kuwa mji mdogo, sifa ndo zinazidi. Lakini haya yote ni Mheshimiwa mbunge, upambanaji wake, mahusiano yake, lakini na uzalendo wake juu ya jimbo lake, jimbo la Mlimba na kata hii ya Mlimba. Hivyo mimi nitoe wito kwenu ndugu zangu wana Mlimba, Mheshimiwa diwani nampongeza pia kwa ushirikiano mkubwa. Unaona namna ambavyo anajua na flow kujua taarifa za utekelezaji wa barabara hii. Mimi niombe ushirikiano wenu, maombi yenu, dua zenu kwa Mheshimiwa mbunge wetu ili aendelee kutekeleza mipango yote ambayo anaikusudia miema kwa ajili ya halmashauri yetu na kwa ajili ya kata zetu. Asante sana Mheshimiwa Katibu, nakushukuru pia kama.